Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ugawaji wa miche ya kahawa, Kaimu Mkurugenzi wa Bodi ya Kahawa nchini TCB Francis Kajiru amesema serikali imeweka lengo la uzalishaji wa miche milioni 20 kila mwaka ili kuweza kuongeza kasi ya kuendelea kufufua zao la kahawa.
Zoezi hili la ugawaji wa miche katika wilaya hii ya Rombo linaendelea katika maeneo mengine. Katika wilaya ya Rombo kuna vitalu vitatu, pamoja na ugawaji wa miche tunayogawa, lakini tunawasisitiza wakulima kwamba serikali inatumia fedha kugharamia uzalishaji wa hii miche. Hii miche imetumia zaidi ya miezi 9 tangu tulipopanda mbegu mpaka leo imefikia kimo cha kwanza kugawanywa kwa wakulima. Kwa wito wetu kwa wakulima wa kahawa kwamba serikali inatoa miche hii bure, lakini ili iweze kuwazalishia na muweze kupata fedha na serikali ipate kuanza lengo la kuondoa maskini, ili miche lazima itunzwe.
Kwa upande wake, Mbunge wa Jimbo la Rombo Profesa Adolf Mkenda aliyezindua zoezi hilo akatoa rai kwa Bodi ya Kahawa nchini pamoja na wadau mbalimbali wa kilimo kushirikiana katika kutangaza zao hilo ili kuweza kupata soko la uhakika.
Naomba mkakati wa kubrandi kahawa ya Rombo. Tunaweza tukaibrandi kahawa ya Rombo au ukanda wote huu kwa pamoja, ili tupate kitu kinachoitwa premium price. Tunapouza kule iuzwe kama kahawa maalum, sio tena kahawa ambayo unapata shilingi 3,000, 4,000, 5,000. Na ukifanya hivyo mtu anaona hailipi. Hapo Karatu 20,000, 25,000. Ingawaje ni estate, maana yake ni kwamba ni mtu mmoja anatunza shamba lote, lakini sisi tukishirikiana tunaweza tukatunza kahawa yetu tukapata bei kubwa zaidi. Nadhani hilo ni swala kubwa tutalifanya. Mheshimiwa Diwani ndugu yangu Richard, naomba tushikamane, tutakaa na madiwani wengine wote na viongozi wengine wote, viongozi maarufu kama dadangu hapa tunamuita maarufu kama Mataozi, ambaye alikuwa ni chachu ya kuanzisha ushirika wa kina mama kuanzisha kiwanda hapa Rombo, ni kama mfano mkubwa. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha kwamba kweli kahawa hii inaenda kuwa na bei kubwa zaidi. Mambo ya kuelimisha wakulima namna ya kuotesha, nguvu kubwa ianze ifanyike. Wako viongozi, Agosti wewe ni kiongozi, mwenyekiti wa kijiji, viongozi wengine wote walioko hapa, tutafute namna tuwaite tena mfanye elimu ya kutosha ili tusioteshe, na tutakapoleta maparachichi tutafanya hivyo hivyo. Kunazo mbegu kiasi cha kutosha, tutakuja kugawa. Haitasaidia tukigawa bila mafunzo.
Wakulima wa zao la kahawa wilayani Rombo wanaonyesha kuwa na matumaini makubwa baada ya kupatiwa miche hiyo ya muda mfupi.
Kahawa nikizungumzia Rombo, kwa kweli lilishuka sana na mpaka sasa hivi limeshuka kwa sababu ya hali ya bei. Mtu anaangalia ni nini afanye ili aweze kupata mbadala wa kahawa, ndio mawazo ya wananchi. Lakini kwa sasa hivi tumepata hii elimu, tumepata miche mipya, miche yenye ubora, yenye utafiti wa kutosha. Tunaamini zao la kahawa litakuwa tena kama zamani.
Mimi ni mkulima wa muda mrefu sana kwa kilimo cha kahawa, ambapo mimi nimeshaizoea kahawa, tunauza, tunapata hapo hela ya matumizi, mtoto anaenda shule. Sasa lengo langu la kuongezea kahawa hii, nataka kuongezea hata angalau basi kiwango kiongezeke cha juu na hela niendelee kupata hela za juu zaidi.
Msisitizo unazidi kutolewa kwa wakulima kuhakikisha wanazingatia kanuni bora za utunzaji wa kahawa ili kuweza kuongeza thamani ya zao hilo.